Yes, mambo vipi? Hii ndio Rama K Online. Welcome again kwenye Rama K Online ambapo nakwenda kupatia stori zote ambazo huwaga zinahusiana na muziki na burudani kiujumla. Kama kawaida ni kusubscribe kwenye hii channel, unagonga notification button, tunakwenda sawa. Leo hii nimekuandalia list ya baadhi ya wasanii ambao industry ya muziki hapa 254 iliweza kuwapoteza kwa njia tofauti, yani wasanii ambao walifariki dunia. Na wa kwanza kabisa ambaye nakwenda kwanza naye kwenye list ya kwangu ni mkali wa kujulikana kama Issa Wangui Mari. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao tukitaja malejendari wa muziki wa hapa nchini, huyu jamaa hakosekani kwenye list. Hii ilikuwa unajua kwamba tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2003 ndio siku ambayo huyu jamaa aliweza kutoweka duniani katika ajali mbaya ambayo ilifanyika katika maeneo ambayo inajulikana kama Elementaita katika barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi. Huyu jamaa alikuwa kwenye gari moja na mkali wa kujulikana kama Nameless. Ajali ikatokea, huyu jamaa hakuweza kusurvive. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 21 tu. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa signed chini ya lebo ambayo inajulikana kama Ogopa DJs. Ni hitmaker wa kazi ambayo inajulikana kama Bomba Train, collab ambayo ilifanya na Nameless. Ndio msanii wa kwanza ambaye nimesema so vibaya ni kusogezee katika list ya wasanii ambao walifariki dunia wakiwa na umri mdogo kabisa, lakini bado majina yao ni makubwa kwenye tasnia. Nambari ya pili ni bidada kujulikana kama Sharon Wangwe. Unamkumbuka Lady S? Hitmaker wa kazi ambayo anajulikana kama Ukimwona kwa ushirikiano na Pili Pili. Huyu bidada pia alifariki katika ajali ya barabara katika barabara ya Thika Road. Ilikuwa ni mwaka 2007 na yeye alifariki akiwa na umri wa miaka 24 tu. Aliweza kuzikwa katika kijiji chao ambacho kinajulikana kama Bitonge pande za Sirisia, na ni moja kati ya wasanii ambao mpaka right now mimi naamini kwamba kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa muziki wa hapa 254 utakumbuka kwamba Lady S alileta impact sana. Alikuwa ni msanii wa rap chini ya Calif Records ya Clemo Isay. Ni moja kati ya wasanii ambao mpaka right now industry bado inawakumbuka.
Ni tu mimi nikachik, unaniclaim sikupi love na look so cheap. Fahamu kila kitu kinapanda na kinashuka, shuka, shuka.
Nikimzungumzia msanii wa kujulikana kama Carlton Williams Juma Bongo, wengi walikuwa wanamjua kama K RUPT, twende tukawake, hitmaker wa hiyo kazi. Huyu jamaa pia ni moja kati ya wasanii ambao walifariki kwa kupigwa risasi. Unajua huyu jamaa alikuwa anatoka maeneo ya Nanyuki akielekea Nakuru. Katika maeneo ambayo yanajulikana kama Karuga, wakati huyu jamaa alikuwa anasafiri kutoka Nanyuki kuelekea Nakuru kwenda kufanya show, inasemekana kwamba gari ambalo huyu jamaa alikuwa analitumia liliweza kuvamiwa na majambazi. Huyu jamaa kwa stori za kuambiwa na kwamba huyu jamaa alijaribu kujibizana nao kiaina fulani hivi, huyu jamaa akaweza kupigwa risasi moja kifuani na kupoteza maisha hapo hapo. Mwili wake ukaenda kwa tupo katika Laikipia Forest, yani msitu wa Laikipia, na ukaja kupatikana baadaye. K RUPT aliweza kupoteza maisha hivyo tu, na tasnia mpaka right now bado anamkumbuka K RUPT, mzee wa twende tukawake.
Yangu kafika city weighing the odds, it's better to be out with your boys, meeting some trolls so pretty you mistake them for toys. Napiga time check saa ngapi? Fungua radio yako, piga fine tune, cheki kama ni 98.4 96.4. Hey, twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South C, Kashamba Kabande.
Aprili mwaka 2003 pia Wiki Mosh, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho, huyu jamaa aliweza kugongwa na gari wakati alikuwa anatoka katika ukumbi wa Carnival walivyokuwa ameenda ku attend ama kushiriki katika sherehe ya chaguo la Tiniz. Alikuja akafariki siku 3 baada ya ajali hiyo. Wiki Mosh ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuletea ama ni hitmaker wa kazi ambayo inajulikana kama Atoti, ambayo ilifanya vizuri tu, na mpaka right now pia industry ya Kenya muziki hapa bado tunamkumbuka hitmaker wa kazi ya Atoti mwaka 2003.
Atoti take me sek mi nyakoni. Iromo miel sudi miel koda. Kik ithum weyi. Kik ituom chonga. Kik anyon tiendi. Omiyo watere mana mos mdogo mdogo.
Tarehe 25 Krismasi mwaka 2007 ndio siku ambayo pia industry ya muziki wa Kenya iliweza kumpoteza moja kati ya wasanii wa muziki wa reggae, namzungumzia Mighty King Kong, hitmaker wa kazi ambayo inajulikana kama Cinderella. Huyu jamaa alifariki akiwa na umri wa miaka 34 peke yake. Bado industry bado inamkumbuka mkali wa kujulikana kama Mighty King Kong.
Oh, me girl, jump around, well, give me something, well, Cinderella.
Unakumbuka kati ya Man U na Arsenali? Yes, mkali kujulikana kama Dry Gin na Fracas. Hawa jamaa by the way, kwa bahati mbaya kabisa industry iliweza kupoteza hawa jamaa wote wawili. Dry Gin inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa engaged katika vita fulani hivi ambavyo iliweza kupelekea huyu jamaa kupoteza maisha, kama vile radio tu wa Uganda. Alafu mkali kujulikana kama Fracas, inasemekana kwamba huyu jamaa Ni maneno ya kuambiwa, lakini inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na matumizi mabaya madawa ya kulevya pamoja na pombe, kitu ambacho kilipelekea huyu jamaa kupoteza maisha yake. So mpaka right now Dry Gin na Fracas bado nakumbuka kati ya Man U na Arsenal, I say moja kati ya nyimbo ambazo mpaka right now zinafanya vizuri tu.
Cristiano Ronaldo hatari kwenye lango. Weni Arsenali ya mamani damu, swali tukuulize
Mwaka wa 2005 pia mkali wa kujulikana kama Poxi Presha ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kufariki dunia, na mpaka right now pia bado nakumbuka, na baadhi ya wasanii wapo wengi sana ambao waliweza kupoteza maisha yao. Namzungumzia mkali wa kujulikana kama Kaberere pia ambaye alifariki baada ya kuachia moja kati ya collab ambazo zilikuwa zinafanya vizuri na kwa ushirikiano na msanii ambaye anajulikana kama Benachi. Right now industry bado nakumbuka, lakini juzi kati kabisa kama utakumbuka mwaka uliopita, mwaka 2008 Disemba, Sagini, moja kati ya wasanii ambao walikuwepo chini ya lebo ya Khaligraph Jones, aliweza kufariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Wapo wengi ambao waliweza kufariki dunia, lakini nimesema sio vibaya. Kwenye Rama K Online leo hii ni kusogezea list ya baadhi ya wasanii ambao walileta mabadiliko makubwa, impact kubwa sana kwenye tasnia ya muziki hapa 254, na kwa bahati mbaya dunia haikuwaonea huruma, ikawachukua, na mpaka leo bado tunawakumbuka. Tunasema RIP kwa wote ambao walitangulia mbele za haki. Na sisi kutoka hapa kwenye meza ya Rama K Online nakwambia kwamba don't forget to subscribe, like, comment na kushare, ili mradi siku zote tuwe tunafanya hivi vitu pamoja. Wananiita Rama K na hii ndio Rama K Online. Kama kawaida, amani sana.
Mbele zake
Sote tuko sawa.
Ulinipuuza mie, eti sifai kuwa nawe. Uliniona mie, eti hatia kula nawe. Sani moja tulipotiliwa.